Bwana msanii Diamond Platnumz anazidi kuonyesha umaarufu wake pale ambapo umefikia, sababu sasa hivi katika show zake hizi anazozifanya utagundua basi anakiwasha zaidi, alafu watu wanajaa. Angalia kwenye hizi video nilizokuwekea hapo mtazamaji, utazidi kujua ya kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ni wazi kabisa anakwenda kushindana na Chris Brown katika show hizi kubwa kubwa za duniani, yani arena kubwa kubwa, viwanja vikubwa vikubwa. Atakuwa hivi karibuni msanii Diamond Platnumz anavijaza kama vile ni uwanja wa Mbagala, sababu angalia hizo show anazozifanya, utagundua sasa hivi Diamond amefikia level nyingine, sababu mwamba nyota yake inazidi kupaa juu angani. Mwamba kila siku anazidi kuachia ma hit song kama vile Komasava na Shuu ile ambazo zimeteka dunia mpaka kumfanya msanii Diamond Platnumz kupata kolabo kalikali na kolabo nzuri nzuri, na pia kumfanya yeye mwenyewe kupata show kubwa duniani kama hizi. Kuna baadhi ya watu wameweza kuhudhuria, ikiwemo hadi Trump mwenyewe ameweza kuhudhuria show hii ya msanii Diamond Platnumz. Nadhani sijakwambia show inafanyika wapi. Show inafanyika katika uwanja wa Manchester United mtazamaji. Uwanja wa Manchester United, ndani uwanjani kabisa. Sasa hivi mchezo wa kandanda ama mchezo wa soka umeenda likizo kiasi, ndio maana viwanja vinatumika kwenye show. Sasa kiwanja kilichotumika ni hichi kiwanja cha Manchester United, kwa lugha ya Kiingereza tunasema Manchester United Stadium, ndio ambayo Diamond Platnumz anafanya show. Angalia tu hizi video utagundua Diamond Platnumz sasa hivi anakiwasha katika Manchester. Japo kuna wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa Afrika tu, hajulikani kwingineko. Maneno yao yamezidi kuwa kupingwa zaidi, sababu sasa hivi Diamond Platnumz anakwenda kuwa prove wrong wale wote waliomwambia kuwa yeye hawezi kutoboa kimataifa. Angalia hapa utasikia kuna sauti kama Baba Levo akiongea maneno mengi. Baba Levo anasema kwamba hapa ni London, ni London, msidhani ni Kigoma hapa wala Mbagala. Sasa hivi msanii Diamond Platnumz anaujaza uwanja wa Manchester kwa mara ya kwanza kabisa. Hii haijawahi kutokea katika tour zake za Marekani. Si eti alikuwa anajaza, mara kwanza alikuwa anaenda tour zake za Marekani, anapiga show lakini anaondoka na kijiji kidogo tu, yani anaondoka na watu kidogo, lakini round hii bwana imekuwa ni tofauti sana. Hii 2025 Diamond Platnumz amezidi kuwa wa moto sana sana. Sijui wasanii wenzake wanalizungumziaje kuhusu swala hili, sababu kuna wengine najua hawaishi kupinga hawa, hawaishi kupinga kama vile akina Harmonize, basi hawajawahi kumsifia Diamond Platnumz hata kidogo. Lakini sasa hivi mambo yanazidi kuwa ni moto na mambo yanazidi kuendelea kuwa moto. London sasa hivi mchizi anakusanya kijiji tu, utasema yupo maeneo ya Kigoma, maeneo ya mtaani kwao, kumbe bwana ni London. Alafu tiketi zote zimeshauzwa, yani ni sold out hapa, hakuna hata tiketi iliyobaki. Uwanja unaingia watu 12,000 na watu wote wamezama ndani. Sasa wewe wale wanaopiga majungu basi waendelee kupiga majungu, sababu naona baadhi ya comment wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz kuna viti huku wengine havikuwa na watu, hao ni watu tu wanafiki wa Diamond Platnumz. Lakini ile kiukweli msanii Diamond Platnumz amejaza show hapa leo, hakuna unafiki hapa, tunachozungumzia ni ukweli mtupu mtazamaji. Bwana Umbea Media TV, azidi kusubscribe acha nikuonyeshe show hizi ujionee vile ambavyo kulienda katika maeneo ya Manchester United. Pia hadi viongozi kadhaa wamehudhuria show hii ikiwemo Trump, rais wa Marekani, huyu ameweza kujionea show hii ya msanii Diamond Platnumz. Zidi kusubscribe, tunazidi kuletea show za.
Sababu tumeshakueleza kabisa kwamba hii ni tour, yani tour mtazamaji ni ile ukisikia msanii anakwambia anaenda tour yake ni kumaanisha yani tuseme nikupe mfano hapa Tanzania, mfano msanii leo atakuwa Kigoma, kesho awe Dodoma, kesho kutwa awe Mbagala, yani hivyo, hiyo ndo tour. Sasa msanii Diamond Platnumz amekwenda kufanya tour yake kule maeneo ya Uingereza. Sasa hivi yuko maskani kunajiita Manchester United Stadium. Hapo ni uwanjani tu, lakini jiji ni la Manchester. Bwana jionee balaa la mwamba anavyozidi kukinukisha na pia anavyozidi kukiwasha. Umbea Media TV, azidi kusubscribe ili usiweze kupitwa na habari kama hizi moto moto na pia kali kali.